Hapa nimesikia mwenyekiti hapa anasema arama hapa twali baraheta. CCM oye! CCM oye! Aragamba iga arama hapa twali baraheta heta. Mimi mwenyekiti nikuhakikishie mutware aheta angekuheta mugi. CCM oye! Ndengere bamare ndagamba iga ananyoro numugi inu mugi kuno kulingi mara kama jimbo la Tarime mjini hanu mutware ahetiga ha ha umugaka kwa buhole umugino gomwe. Mwenyekiti usiogope. Sasa wana CCM, sisi tulikuwa tunataka maji, maji yanakuja. Sisi tulikuwa tunataka watoto wetu wakae kwenye madawati, madawati yanakuja. Sisi tulikuwa tunataka barabara ipite, barabara zinapita. Sisi tulikuwa tunataka tupate huduma nzuri ya afya, huduma inakuja. CCM oye! Na mwaka jana mimi nimesafiri kwenda Sweden kama nilivyosema, baada ya kuona huduma ya afya yetu sio nzuri sana, nikaenda nikaomba marafiki tusaidie. Hapa watu wanatoka hapa wanaenda x-ray yenyewe ni shida hapa, wanatoka hapa wanaenda kupata huduma ya x-ray. Sasa kweli Shirati na Tarime ni hospitali gani kubwa? Nikasema ngoja nitoke. Nimetoka, tumepata bidhaa, vifaa vya tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.
Niseme jambo moja ambalo kwa kweli halipendezi. Chama cha Mapinduzi ni chama kikongwe, ni chama chenye utaratibu. Mheshimiwa Kembaki ndio mbunge wa jimbo hili toka 2020 mpaka 2025. Lakini kumeibuka tabia ya baadhi ya wanachama wenzetu wanafanya fujo. Naita fujo kwa sababu si utaratibu. Akiwepo mbunge anasubiriwa na maliza muda wake, alafu ndio wengine kipenge kikifunguliwa ndio wengine sasa tunajitokeza. Mimi nadhani si jambo jema sana, kwa sababu kwa kaliba ya Chama cha Mapinduzi hatufanyi hivyo. Wanaofanya, nitumie nafasi hii kama kaimu katibu wa CCM wilaya kukemea jambo hili kwamba halifai na halitafumbiwa macho.
Sasa mimi ningewaomba hawa madiwani, hawa wabunge, tuwape nafasi, tusibebe watu, tusigeuke kuwa madalali wa wanasiasa. CCM tuna utaratibu, ikifika baada ya miaka 5 huyu binti anabaki hana mume, kila mtu anahitaji amchumbie, si ndio? Lakini mtu akishaolewa na mume tuheshimu, au sio hivyo ndugu zangu? Na bahati nzuri wana CCM tunazo kanuni na katiba. Sasa mimi niseme kama mjumbe wa kamati ya siasa, tumevumilia, tumechoka. Akionekana kiongozi anabeba mtu kabla ya muda, vikao husika vitamuita, aidha kumpa adhabu. Lazima tuseme bila kufichana, tusubiri muda ukifika, basi yule binti atakuwa huru. Na nyinyi waoaji mnaotoa mahali ndio mtaamua mtaendelea na yule yule au mtachukua hatua gani, si ndio jamani? Na mara nyingi mimi niwaambie ndugu zangu, hili huwa linatuathiri hata kwenye uchaguzi mkuu. Tukusanye nguvu zetu kuhakikisha tunamuunga mbunge, tunaunga madiwani kwenye utekelezaji wa ilani ili miradi yetu ikamilike, tusiwakwaze.